Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kuwa mnaendelea vyema na mfungo wa kipindi hiki cha Kwaresma, ambapo tunaalikwa kufanya mambo matatu muhimu ambayo naona ni vizuri kuyarudia. Tunaalikwa kusali, tunaalikwa kufunga na pia tunaalikwa kutenda matendo ya huruma. Tupo katika wiki ya pili ya kipindi hiki cha Kwaresma, na kama bado ulikuwa hujaanza, basi hujachelewa sana. Anza kufunga sasa, anza kusali sasa, anza pia kutenda matendo ya huruma, ili basi uweze kujitakasa, uweze kujiweka karibu zaidi na Mungu, kujiweka karibu zaidi na Kristo. Katika Jumapili hii ya pili ya kipindi cha Kwaresma tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 36. Yapata siku 8 baada ya kusema hayo, Yesu aliwachukua Petro, Yohane na Yakobo akaenda nao mlimani kusali. Alipokuwa akisali, sura yake ilibadilika, mavazi yake yakawa meupe na kung'aa sana, na watu wawili wakaonekana wakizungumza naye, nao walikuwa Musa na Eliya, na ambao walitokea wakiwa wenye utukufu, wakazungumza naye juu ya kutoka kwake ambako angekamilisha huko Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wamelemewa na usingizi mzito. Hata hivyo waliamka, wakaona utukufu wake, wakawaona na wale watu wawili waliokuwa wamesimama pamoja naye. Basi watu hao wawili walipokuwa wakiondoka, Petro alimwambia Yesu, "Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Basi tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya." Kweli hakujua anasema nini. Petro alipokuwa akisema hayo, mara wingu likatokea na kuwafunika, na wingu hilo lilipowajia, wale wanafunzi waliogopa sana. Sauti ikasikika kutoka katika hilo wingu, "Huyu ndiye mwanangu niliyemchagua, msikilizeni." Baada ya hiyo sauti kusikika, Yesu alionekana akiwa peke yake. Wanafunzi walikaa kimya juu ya tukio hilo, na wakati ule hawakumwambia mtu yeyote mambo haya walioyaona. Ni tukio kweli la Mungu kujidhihirisha kati ya mitume wake, hasa wale watatu. Wanaalikwa pia kuonja utukufu wa Mungu na kutambua kwamba swala wala kumfuata Yesu Kristo sio la kubahatisha, sio la uongo, ni swala la kweli, kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa kujidhihirisha kwa Mungu kupitia sauti yake, akimtambulisha mwanaye, kutawapa nguvu hawa mitume, labda sio sasa, lakini baada ya ufufuko wa Yesu Kristo mambo haya yataanza kujidhihirisha watakapochukua majukumu yao na kuyafanyia kazi ipasavyo. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anawachukua hawa watatu, wanaenda huko mlimani na huko anabadilika sura. Tunaambiwa katika kusali kwake basi anabadilika sura na wanatokea watu wawili, Musa na Eliya. Musa akiiwakilisha sheria na Eliya akiwakilisha manabii, kwamba kuthibitisha kwamba kweli Yesu Kristo huyu mnayemuona sio kwamba tu amekuja hivi hivi, na maagano ambayo Mungu amekuwa ameyafanya na mwanadamu kipindi chote cha historia ya wana wa Israeli. Pia Eliya akiwakilisha manabii wote ambao walimtambulisha Yesu Kristo, ambao walisema juu ya Yesu Kristo, ambao walitangaza juu ya ujio wake. Kwa walikuwa wawili pale kama mashahidi kushuhudia kwamba huyu ndio yule Kristo, huyu ndio mwana wa Mungu ambaye alikuwa aje ulimwenguni basi ili kuweza kutimiza lile agano ambalo Mungu aliweka pamoja na wanadamu la kuwakomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, katika giza waweze kuona mwanga. Tunaambiwa hawa mitume walikuwa wamelala, lakini baadaye wakaamka kutoka kwenye usingizi na wakajionea utukufu huu, Yesu Kristo akiwa amebadilika sura, akiwa katikati hawa wawili ambao ni Musa na Eliya, manake sheria na manabii, na sauti inayotoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye." Ndugu zangu katika Kristo, hawa wawili Musa na Eliya wanaondoka, wanamwacha Yesu Kristo peke yake. Kwa nini wanamwacha Yesu Kristo peke yake? Ni kwamba kazi yao sasa imeisha, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni utangulizi tu Kuandaa ujio wa huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Mambo ya sheria, mambo ya manabii, yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuandaa tuseme kusherehekewa kwa agano hili kati ya Mungu na wanadamu kupitia kwa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Wanaondoka na mwacha Yesu Kristo kwa sababu tayari kazi zao zilikuwa zimeisha, na sasa Yesu Kristo ameingia ili aweze kuendelea yeye na kazi yake. Panapendeza pale mlimani katika hali ya utukufu ya kumwona mwana wa Mungu na pia kuona kwamba kule hakuna shida, kuna upazuri na nini na kadhalika, ni sehemu ya kupumzika. Maana baada ya dhiki faraja, baada ya kuwa tumeteseka katika kupanda mlima, tumefika sasa, tumetulia, tumepumzika. Kwa nini tusibaki hapa? Mtakatifu Petro anatoa wazo, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, cha Elia na cha Musa, tubaki hapa, tubaki kwenye maeneo ambayo ni mashwari, maeneo ambayo ni tulivu, maeneo ambayo tunaweza tukapumzika vizuri, tunajisikia vizuri. Kwa nini tusibaki hapa? Inapendeza kuwa hapa. Lakini tunaambiwa baada ya hapo Yesu Kristo, baada ya hapo sauti inatoka kutoka juu ikiwaambia wamsikilize Yesu Kristo. Na Yesu Kristo baada ya hili tukio, manake baada ya kuwa wameshaondoka wale wawili, na baada ya kuwa sauti hii imetoka, basi Yesu Kristo atawaambia mitume wake washuke. Wanashuka tena huko kwenye tambarare ili kuendelea na maisha, kuendelea na utume, kuendelea na utume. Kushuka kwa Yesu Kristo, kushuka kwa njia za Yesu Kristo sio kushuka tunakoelewa, ni kupanda bado, manake ni kutembea kila siku, kujitahidi katika maisha ya kila siku kuishi na kufuata nyendo za Yesu Kristo. Sio rahisi, ni kama vile kupanda tena mlima. Kwa hiyo Yesu anawaalika warudi chini na waanze tena kupanda mlima, lakini kwa mara hii wanaporudi chini wanaalikwa pia kuambukiza wale watakaokutana nao ile furaha na ule utukufu wa kuwa na Kristo. Furaha na utukufu wa kuwa na Kristo, kwani kweli ni mwana wa Mungu. Hiyo itakuwa ni kazi yao, pengine hawataifanya kwa sasa, lakini baada ya Yesu Kristo kuwa amekufa na kufufuka wataifanya vizuri sana. Lakini kwa sababu watakuwa wameshachota basi neema hizo kutoka kwenye haya matukio, mojawapo likiwa hili la kubadilika sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajifunza nini ndugu zangu katika Kristo na jambo hili? Kwanza kabisa swala zima la kusali. Yesu anawachukua hawa mitume wake watatu kwa ajili ya kwenda kusali. Na wanaenda kusali wapi? Wanaenda kusali mlimani. Mlimani ambapo ni sehemu ya tulivu, sehemu ya utulivu, sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya sala, kwa ajili ya mawasiliano na Mungu, kwa ajili ya kuongea na Mungu na kadhalika. Inatufanya tuwaze sisi pia ni sehemu gani ambayo sisi huwa tunaenda kusali, sehemu gani ambayo tunaenda kutulia na kuongea na Mungu wetu. Bila shaka ni kanisani. Na ili kwenda kanisani kawaida inabidi upande mlima. Kanisani ni kama mlimani, lazima upande. Kwa hiyo lazima ujiandae, lazima ujipange, kesho naenda kanisani. Basi kama ni kule kwetu lazima pia una kanguo kako, unajua hiki ni kanguo kangu za kuvaa Jumapili, viatu vyangu vya kesho Jumapili, misa ya Jumapili. Basi kuna namna ya kufanya maandalizi ya kupanda huku mlimani, kwa sababu sio rahisi tu kufika. Kuna kazi pia ya kupanda, yani kuna safari ya kufunga kwenda kanisani. Safari ya kwenda kanisani sio safari rahisi. Kuna wengi sana wanakumbwa na uvivu, wanaamua kulala nyumbani. Kuna wengine wanakumbwa na uvivu, wanaamua tu kubaki nyumbani na kufanya shughuli zao za kila siku, wanaona kanisani. Kwa hiyo kwenda kanisani sio swala rahisi, ni swala ambalo pia mtu anajitoa, mtu analifanyia kazi. Ni kama vile kupanda mlima. Sasa nataka nifike pale, lakini kabla lazima nijitahidi, lazima nifanye, lazima nitembee au lazima nikimbie au lazima nitumie nguvu zangu. Kwa hiyo kwenda kanisani labda siku ya Jumapili au siku ya wiki pia sio kitu rahisi, ni kama vile kupanda mlima. Na hiyo kwa hiyo lazima tuwe tujijengee hii tabia ya kupanda mlima, ya kwenda mlimani, kwenda kuongea na Mungu wetu, kwenda kuwasiliana na Mungu wetu, kwani mlimani ndiko anapojidhihirisha na kwa sauti yake anatuelekeza. Sasa unapoenda Jumapili kanisani, unapoenda siku za wiki na kadhalika, basi unaenda mbele ya Mungu, unaenda kumsikiliza, unaenda kuongea naye kwa njia ya sala. Kwa sababu uelewe Mungu alivyo, uelewe utukufu wake, mpaka unafika pale unaweza ukawa bado uko usingizini, bado umelala. Kama vile kwa mitume wetu wanafika pale wakiwa wamechoka, basi wanaanguka usingizini. Wakati mwingine nasi pia tunafika kanisani tumeshachoka na maisha, tumeshachoka na mihangaiko ya kila siku na kadhalika. Tunakuwa pale kama vile tuliolala.
Watu ambao hatumsikilizi tena Mungu, watu ambao basi hatutumii ile fursa vizuri kuweza kuongea naye, yaani kama vile tumechoka sana. Lakini baadaye Roho Mtakatifu anatuinua, Roho Mtakatifu anatufunulia, tunaweza kuona sasa utukufu wa Mungu, tunaweza kuona jinsi gani hata sura ya Yesu Kristo inavyobadilika na kutujaza sisi nguvu. Nguvu ambazo basi zinatufanya tuondoke kwenye usingizi, kwenye giza, tuweze kuingia katika nuru, katika hali ya kusema sasa nasonga mbele na maisha, nimeona mwanga, nitajitahidi sasa, lazima nifanikiwe kwa sababu Mungu amenipa nguvu, Mungu amenipa ujasiri. Ndugu zangu katika Kristo, katika mantiki hiyo hiyo ya kwenda kanisani, tunapoenda kanisani kusali, tunapoenda kuongea na Mungu wetu, tunapomsikiliza kupitia neno lake wakati wa sadaka takatifu ya misa, na tunapompokea kwenye Ekaristi Takatifu, hatubaki kama tulivyoingia, hatubaki kama tulivyokuja kanisani. Kama unaenda kanisani na unarudi nyumbani kama ulivyoenda, basi hujakutana na Mungu, hujakutana na neno lake, hujamsikia akikuelekeza. Lakini kama kweli ulienda kwa nia ya kuongea na Mungu wako na ukamsikia kupitia kwenye neno lake na ukampokea kupitia kwenye Ekaristi Takatifu, huwezi kubaki tofauti. Lazima utabadilika sura, lazima utakuwa na sura angavu, lazima utakuwa na sura ya matumaini, lazima utakuwa na sura ya upendo zaidi, kwa sababu Mungu ashakuambukiza upendo wake. Lazima utakuwa ni mtu sasa kusema ngoja niende nikapambane, yote yanawezekana kwa yeye ambaye amenituma hapa duniani, na atanipa vigezo, atanipa nyenzo zote ninazohitaji ili kuweza kusonga mbele na utume alionikabidhi wa familia au kule kazini au popote pale tulipo. Kitu muhimu tunaalikwa, inapendeza sana kuwepo kanisani, inapendeza sana kuwepo katika uwepo wa Mungu, tukisali, tukimsikiliza na kadhalika. Lakini Mungu hapendi tukae pale daima. Tungependa kweli kukaa pale daima. Inapendeza kukaa pale kanisani, hakuna magomvi, hakuna chuki, hakuna matukano, hakuna kunyanyasana, hakuna kudharauliana. Unajisikia vizuri kwenye mikono ya Mungu. Shawishi ingekuwa ni kuendelea kukaa pale, kuendelea bado kutulia pale, lakini mwaliko tunaopata ni kwamba hapana, tunatakiwa tushuke sasa, turudi kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye tambarare yetu, tuweze kuambukiza wengine basi neema tuliyopata pale juu, na pia tuweze kuitumia ile neema tuliyopata pale mlimani au kanisani kwa ajili ya mafanikio ya wengine, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunazo neema tunazozichota kanisani, baraka tunazozichota kanisani, tunaalikwa kwenda kuzitumia kati ya watu, ili watu wengine nao pia waweze kuonja utamu wa Mungu, waweze kuonja uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio vizuri kujenga vibanda, sio vizuri kubaki kanisani. Tunaalikwa pia kurudi kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye familia zetu, kwenye sehemu zetu za kazi, kwenye mazingira tuliyopo, na kujaribu kuambukiza watu basi wema, neema, baraka, upendo, yote yale ambayo tumechota kwa Mungu, hasa matumaini. Tunaalikwa kuwa watu wa kushirikisha wengine utukufu wa Mwenyezi Mungu uliojidhihirisha kwetu. Kama tulipata baraka fulani, tulipata neema fulani kwa kwenda kanisani, kwa kwenda kuongea na Mungu, tunaalikwa kutoa hiyo kwa ajili ya wengine. Tunaalikwa kujitolea yale ambayo tulionayo sisi kwa ajili ya wengine, kwa sababu Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Tukimsikiliza Yesu Kristo, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, tutaongoka, tutabadili mfumo wa maisha yetu. Yesu Kristo atatualika tujaribu kuwaona wanyonge wanaoishi kati yetu, tujaribu kuwasaidia, tujaribu kuwa msaada kwao, tujaribu kuwapigania, tuwape chakula wenye njaa, tuwape kinywaji wenye kiu, tuwavalishe walio uchi, tuwatembelee wagonjwa, tuwatembelee wafungwa, na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mwaliko wa pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma kuishi yale ambayo Yesu Kristo ametuasa tuyaishi, tuyasikie yale ambayo yeye mwenyewe ametuambia Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Tuweze tuyaweke katika maisha yetu ya kila siku, na hakika maisha yetu yatabadilika. Tutakuwa kweli wana wa Mungu, tutakuwa kweli watu wema, na tutakuwa tumetimiza kweli matakwa ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo jambo la muhimu sana sana, hasa kipindi hiki cha Kwaresma, kumsikiliza Yesu anatuambia nini, kwa sababu ni mwana wa Mungu na Yesu na Mungu mwenyewe anasema tumsikilize yeye. Kwa hiyo tumsikilize kwa makini katika kipindi hiki cha Kwaresma, anatuasa tufanye nini, anakuasa ufanye nini katika nafasi yako katika jamii, katika nafasi yako katika kanisa, katika nafasi yako katika familia na kadhalika.
Kila mmoja wetu atafiti na alifanyie kazi hilo ambalo Yesu Kristo anamwagiza hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mungu awabariki sana na watakie mwendelezo mwema.